Kuzimu.
Bwana alinikomboa kutoka kwenye ulevi kwa kusudi moja tu, niwahubirie kweli, injili iokoayo kwa kila aaminie, injili iletayo uzima wa milele na sio kusema uongo. Nyakati hizi za leo watumishi kibao wameibuka na yao ya uongo mafundisho. Dini kubwa na viongozi wake wanafumba fumba, wanazidi kuwapoteza watu kwa kuwadanganya. Kusema kweli wanashindwa. Wale wanafundisha Mariam ni mkuu kushinda jina la Yesu. Hivyo tumombe Maria atuombee kwa Mungu tusamehewe dhambi zetu, kwani Maria ni nani? Soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14 tuone inasemaje.
Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Umesikia maandiko yanajieleza yenyewe. Maria ni mwanadamu kama mimi na wewe, hana ukuu wowote, astahili kuabudiwa, astahili kusujudiwa. Mpango wa Mungu na Maria ni kumzaa Yesu tu na sio kumpa ukuu. Yesu angekuwa mwanadamu tungemheshimu Mariamu, ila Yesu ni Mungu, tena ni Mungu mkuu. Kwa muda wako utasoma Tito 2:13. Ngoja sasa tuangalie anayetuombea ni nani, mwombezi wetu ni nani? Warumi sura ya 8 mstari wa 26, msomaji nisome.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Soma tena Rumi 8:34.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Haya maandiko nadhani umeelewa. Anayetuombea ni Roho na Yesu pia, wala sio Maria kama unavyoongopewa. Wanabatiza watoto wasiojua chochote, na wakubwa nao wanabatizwa maji machache. Hawafati Biblia yasemavyo maandiko, wamejitungia yao ya uongo mafundisho. Kiwambia kuokoka nasema semani yetu, tena wanakushangaa umewezaje mwenzetu kiwa hai kuokoka? Naamini aliyeokoka ni yule aliyekufa. Yesu hakai moyoni, wamemvaa shingoni. Mtakatifu ni mmoja, baba yao kiongozi. Usipoungama kwake dhambi hausamehewi. Anawafungisha ndoa ila mwenyewe hao. Yesu alitoa vyote, mwili na damu yake, akasema twaeni nyote mle na kunywa wote. Tena akasisitiza asiyekula mwili wake na kuinywa damu yake uzima haumo ndani yake. Sasa vipi kiongozi damu anywe peke yake? Wana kipaimara ila shetani anawapiga bao. Wanamwabudu bahari makanisani mwao, walimkataa Roho siwe kiongozi wao. Katika ibada zao wanakwenda hovyo hovyo kama gari bovu. Hao hofu umejaa kwao, wanasema Mungu na mbio, jisaidie kwanza kisha Mungu nifuatio. Mimi sijui ya maandiko wanapata wapi hao. Kunywa kidogo silewe, pombe sio dhambi kwao, wanaibariki na kuinywa hata kiongozi wao. Nazunguka mtaani wanafanya maandamano, wamebeba lisanamu wanalisifu na nyimbo. Enyi msio na akili, ni nani amewaloga? Ina maana mumjui Mungu aliyewaumba. Maandiko yako wazi, hamtaki kuyafata, ndio maana mnapotea kwa kuyakosa maarifa. Eti kuna Jumatano ya kupakana majivu ni dhambi ukila nyama siku ya Ijumaa Kuu, kuwasha mishumaa ibadani na kufukiza ubani. Ni wapi imeandikwa? Wasomi nipeni jibu.
Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Nikawapoteza wenzangu wakatupwa jehanamu, na mimi nipate hatia, mwishoni nitupwe kuzimu.
Siogopi vitisho vyao, nitasema ukweli wote. Ukisimamia ukweli wanakuchukia wote. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sitaogopa. Kinipenda Mungu tu basi hiyo inatosha. Uongo wa nini? Mtadanganya mpaka lini? Mnapoteza watu wengi, hasa wasio makini. Mimi sitaki kuamini eti Yesu ni Isa na Isa ni Yesu, mbona sote zifanani? Yesu Myahudi piwa kazaliwa Bethlehem katika hori la ng'ombe. Isa naye Warabuni kazaliwa chini ya mtende. Soma Mathayo 1 mstari wa 21. Yesu ni mwokozi wa watu na dhambi zao kupitia msalaba kwa makosa ya wanadamu. Alisulubiwa, kafa, akazikwa, kafufuka siku ya tatu. Huo ni ushindi wetu, damu yake inanena mema maishani mwetu. Isa naye ni nani kwetu? Nijibuni nifahamu. Mnadanganyana tu mkikaa vijiweni. Dini safi ya kweli ya Mungu ni yenu ninyi, enyi viongozi vipofu, jueni Mungu ana dini, acheni kupotosha watu. Dini haitaweza kukufikisha mbinguni. Nyie ukweli mnaujua, ila mnashindwa kuongea kwamba Yesu ni njia, ukweli na uzima. Anayemwamini Yesu atakwenda mahali pema.
Asiyemwamini motoni atachomwa. Palilia makaburi, jengea na magorofa, fanya ibada za wafu na sala zote maliza, ubadilishi kitu kama mtu akumwamini Yesu pindi yuko hai, yani mpaka anakufa. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu, moja kwa moja kuzimu. Anasema Mungu ni mmoja, wa huku na wa kule, ni mbinu wanatumia ili wakuvuruge. Haya, Mungu ni mmoja, mwambie Johni wewe uoe mke mmoja, ukiongeza wa pili ni dhambi na kuhukumu. Mungu huyo huyo mmoja arudi kwa Asumani, amwambie wewe oa wake wengi na kuruhusu, bado Mungu ni mmoja. Hapana, haipo hivyo. Mungu ni wa utaratibu, sheria yake ni moja kwa wote walio wake. Mungu akiwa mmoja, hatuwezi kurumbana, tutaamini pamoja. Yesu ni Mungu, tuamini. Wale wanaamini nini? Giza na nuru havipatani. Usikubali kufungiwa nira na wasioamini. Hapo ndugu, we makini, asiyemwamini Yesu ya kuwa ni Mungu, hatuna umoja naye. Na itazamia nchi mpya ni Yerusalemu, wala sio Italia wala Maka na Madina. Yule Musa sio mtume halali wa Mungu, wengine wote Israeli, yeye tu ni Mwarabu, na hili nalo lijue, ili lisikusumbue. Hakuna mtume wala nabii wa Mungu aliyetoka nje ya Israeli isipokuwa Mudi tu. Hilo halina ukweli. Sabato ya siku kwa sasa haina nguvu, kwa maana alikuja kuivunja mwenyewe Yesu. Tunaona anamponya mgonjwa siku ya Sabato, kisha anamuamuru jitwike godoro lako, simama uende zako. Sabato iliyo ya kweli ni kutenda yaliyo mema na sio kuabudu siku kama wale wanavyofanya. Na Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Mashahidi wa Yehova kuna. Kwa mujibu wa maandiko, watu wote imetupasa kwa mashahidi wa Kristo. Auamini unabisha, nenda ukasome Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wake wa 8.
Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Nikawapoteza wenzangu wakatupwa jehanamu, na mimi nipate hatia, mwishoni nitupwe kuzimu.
Ona injili ya leo wanavyoichakata, kweli wa neno haumo, wameshauondosha. Kanisa linayumba, limepoteza mwelekeo, nidhamu hakuna sababu ya umambo. Leo mtu anakwenda kanisani kama kilabuni vile, uhuru umepitiliza, yani tambawiru ile ibada ya kweli kutoka moyoni watu hawana, yamebaki mazoea, hofu ya Mungu hawana, upendo umepotea. Sasa imeinuka chuki, kuchukiana, mchungaji anampiga vita mchungaji mwenzake, na mshirika namchukia mshirika mwenzake. Kanisani kumekuwa kama jumba la sanaa, kila mmoja anafanya anachojisikia. Kanisa la Mungu limepoa, halina uamsho, vuguvugu haujui, baridi au moto, dhambi inalitafuna, wanaiona kwa macho. Ni nani wa kukemea? Wachungaji kama wapo walivyogeuza shingo, haki na usawa kuna, vimekwisha potea. Huyu anadharauliwa, yule anathaminiwa, mkubwa anabajetiwa, apewe bahasha nono, si analo gari huyu, lazima apite sheri, mdogo fanya utumishi. Asante sana kwa kuja, Bwana atakutendea muujiza mbele ya safari. Uko wapi ule ushirika na umoja wa kanisa la kwanza wa kuumega mkate wote kwa pamoja? Walivyomwacha Mungu ndivyo hivyo wameachwa. Sasa wanatangatanga, wapo huku wapo kule, wanatafuta msaada, lakini bado ni bure. Tambua makosa yako, rudi msalabani, Bwana atakupokea kwa toba ya rohoni. Manabii wameona sasa, wamepata fursa ya kuwatapeli watu kwa kuuzia takataka, wanawadanganya ni vifaa vya kiroho, eti wakivitumia zitakwisha shida zao. Huo ni uhuni tu. Agizo gani linakuagiza ukanyagishe watu mafuta? Andiko gani linasema wakanyagishe watu chumvi? Na wewe we makini, kwako wanafata noti, so kila unachoambiwa ni lazima ukifate. Ukijifanya kiraza watakupurua vyote, utabakia mweupe, utakunywa mafuta we mpaka utaoza utumbo, na mbinguni hauende. Aliyekufa msalabani ni Yesu na sio maji. Ungewajua manabii usingecheza anga zao, ni watu hatari sana, chatu wana afadhali, huwezi ukagundua wakitega mitego yao, kwa maana wamefuzu mbinu zote za utapeli, ni waongo bala. Utasikia nakwambia niko mlimani, nafunga siku 7 mwanangu na kuombea, kumbe lina kesha ba linalewa na makahaba kwa pesa ile ile uliyopigwa mjinga. Siku hizi kila mtu ni mtume na nabii na kuhani, mpaka imekuwa kero jinsi walivyojazana kila mtaa kila chochoro. Wanatumia maandiko kuwapoteza watu, nami natumia maandiko kuwarudisha watu. Wanapiga sarakasi, wanafanya maigizo, vituko, komediani katika mikesha yao. Hao wanafanya madudu, wizi mtupu, hawana wito, wanawaibia watu. Temboni kuna joka limeatamia watu, Kawe kuna joka limeatamia watu, Kule Visiga, Riverside, Arusha na kote duniani, yani ni majoka tu yameyatamia watu. Simama ewe kanisa, simama mtu wa Mungu, simama kwa nafasi yako, tumuombe Mungu tuyapige hayo majoka, yawaachilie watu wafunguke ufahamu ili wamwabudu Yesu. Kanisa limevamiwa kiki paka kwenye gospel. Huyu kamkana mama yule naye alipewa gari kalichoma moto, kesho yake utasikia wametoa nyimbo mpya, macho yote mtandaoni, wao wanapiga pesa. Kinachoponza waimbaji si kingine ni tamaa, madhara wafikiri wanajali kufanikiwa. Anajua kuna Mungu madhabahu ya shetani, ila yeye anasifia. Mtumishi ni mbaya na hilo analijua, kwa kuwa anataka pesa anaanza kumsifia. Badilikeni waimbaji, mjue mnapotea, mnajidhalilisha sana kwa kuendekeza njaa. Uovu ukiuona simama ukemee, sio mchungaji tu, ni mtumishi na wewe na kubidi ujitambue.
Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Tazidi kusema ukweli, kamwe siwezi kusema uongo. Nikawapoteza wenzangu wakatupwa jehanamu, na mimi nipate hatia, mwishoni nitupwe kuzimu. Nikawapoteza wenzangu wakatupwa jehanamu, na mimi nipate hatia, mwishoni nitupwe kuzimu.